Mapenzi huwa ni matamu ukipenda unapopendwa. Mapenzi pia machungu ukipenda usipopendwa. Kwa sasa mapenzi huongozwa na shilingi. Ukimkabidhi moyo wako una pesa, ujue utateswa.
We dogo, unakuja kujilaza hapa, hauna kazi nyumbani? Au ni bangi zako na pombe ndo umevuta ndo zikakuonyesha ukuje ulale hapa? Jifikirie jamaa,
Vikaka, na siku mbili ka sijakula chochote kinywani. Naomba unipe hata angalau maji.
unafaa ufe hata uzikwe. Unakuja kujilaza hapa, unadhani chakula kitajileta? Cha ujinga.
Nimetekwa nikapigwa, yaani ni hatari.
Wakakuteka kwa pesa gani? Saa wewe unazo? Au wewe ni mwizi, unataka kunitania?
Nisaidie, nisaidie jamani.
Mapenzi huwa ni matamu ukipenda unapopendwa.
Hivi wewe nikukanye mara ngapi ndio uweze kusikia?
Miriam, mapenzi ndiyo yanayonisumbua.
Hebu kaone. Hivi wewe wa kwanza kupendwa au wa kwanza kuachwa?
Mapenzi yangu kwako ni kama vita, na niko tayari kupambana kwa kila namna ili niwe nawe Miriam. Nakupenda. Sijali ni kiasi gani umenionyesha unitaki, bali nakuhitaji.
Hujui nini maana ya kuachwa? Au nifanye nini ndio uelewe sikutaki? Wewe mwanaume ni king'ang'anizi.
Na kwa taarifa yako, nitafanya kila jitihada hakikisha niko na wewe. Nakupenda sana Miriam.
Mapenzi huwa ni matamu ukipenda unapopendwa.
Nitakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho.
Mapenzi pia machungu ukipenda usipopendwa. Kwa sasa mapenzi huongozwa na shilingi. Ukimkabidhi moyo wako una pesa, ujue utateswa. Penzi la ukata, ujue ipo siku atakuacha. Wanawake hawana uvumilivu, wanapenda kukula wasivyovipika. Mvumilivu
Sasa hivi bro,
Poa.
kesho yangu
Kwani natokea wapi?
kuna shoga yangu nimetoka kutembelea.
Kwani utabaki umenisimama juu?
kesho nami nitapata.
Basi leta kiti tuongee.
Penzi la ukata huwa halidumu. Penzi la ukata huvunjika mapema.
Sister, kuna jambo tuliwahi kuongea na wewe, lakini kwa sasa naona kama umenifumbia macho. Ningependa tuzungumze juu yako.
Ndio maana niko hapa ili nikusikilize.
Hivi Miriam, umeisahau ndoto yako au unataka wanaume wakuharibie mwenendo wa maisha yako? Umesahau ulikuwa unataka kuwa daktari? Hivi umesahau wazazi wetu walituacha kwa sababu ya kukosa matibabu bora, na hivyo tu ukaapa lazima utakuwa daktari ili ukaweze kuyazuia madhara kama hiyo yaliyotutokea. Na kwa sababu nakupenda, ndio nimeamua nitafanya kila jitihada kuhakikisha ndoto yako imetimia. Na nilipokuwa nachokonoa simu yangu, na kuna shule nimeipata inaitwa The Nairobi Women's Hospital College, na nimeangalia kwa makini. Pia fees yao naona siwezi nikashindwa kulipa. Kama utakubali, naweza kulipia uende ukasome. Kuna courses kama nursing, automedics, community health na zingine mingi. Hii shule iko pale Nairobi, na kama ukitaka naweza kutafutia mahali pa kukaa. Vile vile unaweza kaa tu hapo hospitalini. Na mambo kuhusu attachment, hilo lisikupe tatizo, wenyewe wanakutafutia.
Venye umeongea ni kweli, ila kwa sasa siko sawa. Muda nitakapokuwa sawa, nitakujulisha. I promise you, nitarudi shule.
Penzi la ukata, ukata. Penzi la ukata, penzi la ukata, ukata.
Nashukuru Mungu nimekutana na wewe mara nyingine. Naenda wapi?
Nimetoka mizunguko yangu, kwa sasa naelekea nyumbani.
Acha nikushukuru kwa jambo lile, kwa sababu wakati ule nilikuwa na stress mingi, sikuwa najua nifanye lipi. Naomba nikushukuru sana.
Sisi ni wanadamu, tena siwezi kumkuta mtu kwenye shida nikamwacha. Ni jukumu langu mimi kumsaidia.
Binadamu wamebadilika sana, si wote wanaweza fanya jambo ambalo ulifanya. Wewe ni binadamu mwenye utu sana.
Kusema ukweli, binadamu wameharibika sana siku hizi. Ina uwezekano mwingine angempata pale, angemuumiza, lakini haifai hivyo. Mtu ni utu, lazima sisi wenyewe tusaidiane wenyewe kwa wenyewe.
Haya sasa, kwa heri. Ulikuwa unaelekea hivi, unaenda hivi.
Shem, siku nyingi hatujaonana. Unaendeleaje?
Nipo salama. Halafu mbona siku hizi hujipitishi pale nyumbani kama ulivyokuwa unafanya hapo awali? Kwani kuna shida gani?
Nimeona kufocus kutafuta pesa ndio muhimu kuliko kupambania mapenzi, au kupambania mapenzi iliyo bora kuliko kutafuta pesa. Unasemaje?
Kusema ukweli, kivyangu, kutafuta pesa ndio muhimu kuliko kutafuta mapenzi. Lakini mbona umeniuliza swali kama hilo?
Mimi kwangu mapenzi ndiyo bora kuliko kitu chochote. Hapo ndipo utaamini watu tofautiana. Hivi nikuulize, umewahi kupenda au kuumizwa? Ingekuwa umewahi umizwa, ungejua maana kamili ya mapenzi.
Una maana gani kusema hivyo? Ama yamekukuta yale niliyokuambia?
Mimi ndiyo mwanaume kamili anayejua kupambania mapenzi yake.